Na tukisalia hapo ni kwamba walimu hii leo wameondoka katika ikulu ya Nairobi wakiwa na tabasamu baada ya mkutano na Rais William Ruto ambapo rais alitangaza nyongeza ya mgao wa fedha za kuwapandisha vyeo. Walimu 50,000 zaidi sasa watapandishwa vyeo kutoka 25,000 waliopangiwa kila mwaka. Rais alikiri kuwa walimu zaidi ya 400,000 wamekwama katika daraja moja la ajira kwa muda mrefu na kuahidi kutatua swala hilo. Emily Chebet anaangazia mapochopocho waliookota hapo ikuluni.
Ilikuwa ni zamu ya walimu kuvuta hewa safi ya ikulu ya Nairobi. Viongozi wa miungano ya walimu wakiwasilisha orodha ya matakwa ya wanachama wao kwa rais. Walimu walifanya kipaumbele suala la kupandishwa vyeo kwa zaidi ya walimu 400,000 ambao wamekwama katika daraja moja la ajira kwa muda mrefu.
We have teachers who are 45 years and above. These teachers are not employed. Mr. President, some of our teachers will attain the retirement age even before working for this country.
Promoting 2,000 with the allocation of 1 billion, 2 billion to the Teacher Service Commission does not reflect the magnitude of the stagnation that we have had in the sector.
My instructions to the ministry is that we double the money. We have been providing a billion shillings. We should provide 2 billion shillings and whatever is required so that the teachers, so that at least we can promote 50,000 teachers every year and move them up the ladder.
Walimu hao pia wakilalamikia kuchelewa na kukosa kufika kwa fedha zote za matumizi shuleni.
The next financial year, we will take it, we will reduce that gap by half and close the gap in the following financial year.
If they are patriotic people, selfless people, people who give their all for the sake of others, it is the teachers of Kenya and the teachers of the world. And therefore, Your Excellency, you've done well to recognize these heroes and heroines of our country.
Kulingana na walimu hao, mkataba uliopitishwa na mwajiri wao TSE umekuwa kizungumkuti, rais akiitaka Wizara ya Elimu kuangazia mkataba huo. Pia rais aliagiza idara husika kushughulikia bima ya afya kwa walimu. Baada ya mkutano huo, rais alishuhudia utiaji saini wa makubaliano kati ya vyama vya walimu na bodi ya nyumba za serikali. Hatua hiyo ikiwahakikishia walimu asilimia 20 ya nyumba hizo. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.